Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba siku ya hii leo stori kubwa ni kuhusiana na makamo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa namzungumzia Tundu Antipas Lissu kutaka kugombea nafasi ya uwenyekiti na tayari ameshatia nia kugombea katika nafasi ya uwenyekiti. Atashindana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa namzungumzia Freeman Mbowe ambaye ndio mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zaidi ya miaka 20. Kuna baadhi ya watu wa Chadema wapo upande wa Mbowe, lakini pia kuna baadhi ya watu wa Chadema wako upande wa Lissu. Kumekuwa na mijadala mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini Boniface Jacob ama ex Meya Ubungo, huyu ni mwanachama lakini pia ni mwenyekiti wa kanda ya Pwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wengi mnamfahamu huyu Boniface Jacob ex Meya Ubungo. Katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika maneno mazito kiasi kwamba watu wanajiuliza huyu Boniface Jacob hayuko upande wa Lissu? Boni Jacob kaandika maneno haya, mimi na yanukuu: ndugu yako akitaka kupigana vita na wewe, mkatalie na umsihi sana asitoe upanga ndani ya ala yake. Asiposikia akataka vita zaidi, muitie ndugu wengine na wazee wa ukoo wa msihi umuhimu wa umoja wa familia. Asipowasikiliza ndugu zake, wazee na majirani, muitie viongozi wa dini na wazee wa msihi madhara ya vita. Akiwakatalia wote hao, mpe anachokitaka. Vita usimwonee huruma kabisa, na iwe funzo kwake na ndugu wengine kuwa umoja na upendo katika familia yenu ni muhimu kuliko tamaa binafsi. Mwisho wa kunukuu. Hapa utagundua kwamba Boniface Jacob ex Meya Ubungo huyu yupo katika upande wa Freeman Mbowe, kwa maana yupo katika upande wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hayuko katika upande wa Lissu ambaye ameonyesha tamaa ya kutaka kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Unahisi Boniface Jacob kuwa upande wa Freeman Mbowe kutamwezesha Mbowe kuibuka na ushindi dhidi ya Lissu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.